Mwezi huu nataka mnisikize watu wa Wajir. Mwezi huu mimi ninaajiri walimu wengine 20,000 na mimi nataka walimu kutoka hapa Wajir ni waajiri ndio wasomeshe watoto wa Wajir. Kuna walimu hapa? Hamuna? Kwani sasa nyinyi mnapenda masomo kweli? Sasa wewe unaweza kupenda masomo kiasi gani na wewe hujajitokeza kuwa mwalimu? How are you going to have teaching without teachers? You people. Na unajua hii wafugaji wengi wao wako na maringo sana. Wanasema hii kazi ya mwalimu iko na pesa kidogo, mimi sitaki hiyo. Sasa wewe ukikataa kuwa mwalimu, nani atafundisha mtoto wako? Si lazima tujitolee? Yes, teaching is a profession and is a calling. Mimi nawauliza nyinyi, tutafute vijana wa kutoka hapa wakuwe walimu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wa Wajir, vile watoto wa Kenya wanafundishwa, hata wa Wajir hapa wanafundishwa. Ya tatu, wewe nani? Kuna mtu hapa ananiendesha kama gari ya miraa. Nikimaliza hii ananiambia na hii ingine. Sasa wewe nipeleke polepole nani? Sasa hii hapa namna gani? Si huyu jamaa nipeleke polepole? Eh? So maneno ya passport. Mnajua ofisi ya passport ilikuwa imefungwa hapa Northern Kenya. Sasa hiyo ofisi ya passport nikikuja hapa, mnajua inakuja kufungua hiyo passport. Hakuna haja ya kwenda Nairobi, mtakuwa na passport yenu hapa karibu nyumbani. Ndio tuweze. Lakini nyinyi mnatafuta passport, mnataka kwenda wapi? Eh? Mnataka kuhama? Oh, mnataka kwenda kutafuta kazi? Oh. Ehe. Ile kazi tumetangaza mingi ile. Ndio mnategea hiyo. Haya, nitaleta passport mjipange. Ndio tuendelee pamoja. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Vile vile maneno ya social health, sikizeni. Maneno ya afya. Tumesema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Maneno ya afya, ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wenye wako na mshahara na payslip, na wale wengine wako na uwezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Wajir, wale watu wanaokuwa wagonjwa ni wale wako na payslip na wale wako na uwezo? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Ndio tukasema lazima tuwe na mpango ya afya ambaye itashughulikia kila Mkenya, kama huna kazi ama uko na kazi, kama huna uwezo ama uko na uwezo. Lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia kila mwananchi. Na ndio tumepitisha sheria, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge. Tumepitisha sheria mpya ambayo itasimamia mambo ya afya Kenya, ambayo itahakikisha kila Mkenya akienda hospitalini atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana uwezo ya kulipa. Na Wakenya wasizamishwe ati Mkenya anaenda kuuza shamba, anauza ardhi, anauza mifugo yake kutafuta mambo ya afya. Ndio tumesema tuko na mpango mpya, na hiyo mpango tumekubaliana mpaka na magavana. Hawa magavana tumekubaliana, si mnajenga level 5 hospital hapa? Huyu Jir si anajenga hospitali hapa? Mimi nimekubaliana na huyu Jir, hiyo hospitali ikijengwa, tuko na mpango ambayo tutaweka equipment hapo bila ya kulipia hiyo equipment. Wale ambao wana supply equipment wataleta hapo, tutakuwa tunawalipa wakati tunatibu wananchi wetu. That is how we are going to do it. Nyinyi mnanielewa watu wa Wajir? Ama namna gani? Leo mimi ningelala hapa, lakini shida hamkunialika. Naona mnaniangalia tu. Lakini siku hiyo ingine nikikuja, mupende msipende, nitalala hapa. Mnasema karibu nikaribie kwako. So mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Sikizeni watu wa Wajir. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi, hakuna haja ya kuendesha mambo ya ubaguzi katika Kenya. Hatutaki ukabila, hatutaki migawanyiko, hatutaki chuki. Tunataka tuungane tuwe Kenya moja. Na ndio sababu Nimeongea na former Prime Minister Raila Odinga. Nimeongea jana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tufunge ranks yetu yote, tuwe nchi moja, tutembee pamoja, tujenge Kenya kwa pamoja. Nyinyi watu wa Wajir nataka mnieleze. Mnataka tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Mnataka tuendelee na hii ukabila ya inatusumbua? Ndio nimesema hao watu wote wa kabila watatembea mguu. Ama mnasemaje? Si hao watu ya kuendesha ukabila tuwazamishe? Wapotee ama wasipotee? Atapotea kabisa. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Eh? Ati? Ati? Ni nini hiyo? NTSA wamefanya nini? Eh? Oh, MCA. NTSA ni nani? Haya, mumeniambia hiyo maneno yote, mmeniambia nitafanya hiyo kazi vile mnataka. Kwa hivyo otherwise, asanteni sana. Hapa tuko na viongozi wengi. Si huyu Jir atusalimie, gavana wetu.
Salamu alaikum Wajeer. Furahia kuona rais wetu. Nampenda. Hakuna rais mwingine wa pastoral isipokuwa yeye. Mtamrudisha yeye, mtachagua yeye tena 2027. Asanteni, asanteni sana, Mungu awabariki.
Hapa tuko na mjumbe wetu. Mjumbe Adam yuko hapa, mjumbe wa Wajir East. Awasalimie kwa jina yako.
Asalamu alaikum. Leo tuko na Mheshimiwa Rais yetu, ni kusema tu karibu kwake, si ndio? Nafikiri tumefanya makosa kama leaders, hatujasema alale, lakini ameahidi anakuja January. Hii story yetu yote ambayo tunataka tutaongea January, na atakuja na maneno mingi. Si umesikia vile amesema? Hii maneno ya NTSA hiyo ni kitu kidogo, hapana, ulizeni rais, hizo zitakuja. Asanteni sana.
Wacha nimuite Mheshimiwa Duale awasalimie.
Salamu alaikum. Bas, bas, bas. Mheshimiwa Rais, asante sana, karibu. Wewe ndio rais wa kwanza kusimama hapa, na ile umetuahidi yote kabla hujazaliwa, na mimi leo nimeamini hizo zote, barabara itafanyika, sitima itafanyika. Mheshimiwa Rais, kuna jambo moja hapa sisi, ile pale tunaenda choo ni ile ndoo tuliletewa na wale wafungwa ya Italians 1949. Umeongea juu yake, umesema umetupatia pesa, nasema asante, lakini nyinyi naomba kitu kimoja. Rais wetu ni mfugaji, si ndio? Ni kweli? Tuko tayari kumuunga mkono. Haya, mkono juu, mkono juu. Asanteni sana.
Maasha Allah. Reer Wajeer, maxaa ku barideen? Waxaa lagu hergele. Waana soo dhowayseen, Madaxweyne Ruto soo dhowayseen iyo Gabana Jiir waana soo dhoweeyey madaxda. Warkii madaxweynaha wiilkii maqnaana waa loo sheegay madaxda, gabanaga iyo madaxdaba. Wiilkeeni MCA waa loo sheegay, tillaabo ka qaadi. Soo taa ma rabtiin? Xabadoo maamaa mugu dhuftaa? Maamaa mugu dhuftaa? Ama saa maamaa rabta inaan ku dhufto? Ninbaa waxaa beri loo dhiibay cuntaa la kariyey. Markii cuntadii diyaar noqotaa yaa la aadame. Eggii masaajidka loo kacayaa waxaa lihi nin baa lagu dhaafay. Waxaa la cuntadan si ilaali, nyaanyuurta ka ilaali, carrada yaa lagu shubin, eggaan soo noqonaan cunaynaa. Cuntadii buu inta la maqnaabuu intuu cunuu ku suuxe. Eggii loo imaada oo asagoo rafanayo oo la war mantaqi rabo, war maxaa kugu dhacaa la yidhi. Cuntadii buu ku dig eber ka dhigay. Waxaa madaxweynaha hadda wuxuu yidhi dadka waa in la simo. Ani magacee ani waad garanaysin. Masaakiinta ha loo roonaado, diinta ha la dhiso, madamsamo madaariis ha la dhiso. Ninkan Ruto, Madaxweyne Ruto, Mheshimiwa Rais wanasema Wamama wanasema wanataka uwajengee soko, na rais atasema atawajengea namna gani. Wangapi wanasema wataunga mkono Mheshimiwa Rais? Asanteni sana.
Asanteni sana Bwana Ado, 1 minute, sema tu jambo.
Thank you, Rais. Thank you, Excellency. Salamu alaikum watu wa Wajir. Salamu alaikum. Rais, karibu Wajir, na watu wa Wajir watakukaribisha vizuri, na tunashukuru kwa yote umetuletea, kuanza na barabara na sitima ambayo umetuahidi pamoja na domestic terminal kwa airport. Yote tumekushukuru. Na watu wa Wajir mnasema nini? Mtashukuru namna gani rais? Si mtampigia kura sote? Asanteni, thank you.
Haya, niko na okay.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bwana Rais, karibu Wajir. Tumeshukuru, tumekusikia na umetuahidi. Na sisi kama watu ya kuhamahama hatuhami hii trip. Tumekaa tunakuongojea Januari na hiyo mambo yote ulisema. Asante sana, karibu tafadhali.
Haya, niko hapa na mama huyu, mama wa kaunti awasalimie.
Assalamu alaikum reer Wajir. Mumefurahi kuona Mheshimiwa President leo. Mulinipatia ujumbe mbili. Nimefikisha kwa President, sio? Muliniambia kitu mbili, muliniambia Mheshimiwa Fatuma, President asirudi bila kutuongelesha. Mimi nilifikisha ujumbe na ndio maana leo amesimama hapa akawaongelesha. Amesema stima done, sio? Hebu tuseme done. Stima, maji, kitu yote done, lakini moja tu, hiyo ingine atatujibu. Ngoja, relax, msinikimbize pia mimi kama gari ya miraa, ngojeni. Lakini President pia amenipatia ujumbe moja, niwaambie vijana na wamama na wazee wa Wajir, sikizeni. Ameniambia vijana na wamama ya Wajir wafanye registration ya SHA. Munasikia? Tuko tayari kufanya SHA registration. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Asante.